Naam, habari yako ndugu mtazamaji wa Laxy TV. Mimi naitwa Salvatore Joseph Nkindiko ambaye pia ni balozi wa soka la wanawake Tanzania bara na visiwani. Leo kama nilivyokuambia kwamba tumekita kambi katika viunga vya uwanja wa Toto Tundu sehemu ya Tabata Segerea kwa Bibi, na tupo na professional coach anaitwa France Mkanura. France ni miongoni mwa walimu ambao wanafundisha katika akademi ya Wakala Msomi, lakini pia anatengeneza na kufanya kuandaa wachezaji ambao baadaye wanakuja kuwa professional. Niko naye, lakini kitu changu cha kwanza kabisa France, naomba tuongelee timu yetu ya taifa. Kiufundi kabisa timu yetu ya taifa ilikuwa mawapi jana?
Ukisema kiufundi ni ngumu as a coach kumuongelea mwalimu mwingine, lakini naweza nikasema tu nitakiongelea kile kitu ambacho nimekiona. Jana kama Uganda walikuwa wana determinations, walikuwa kama wanajua ni nini ambacho wanakuja kukitafuta. Walikuwa wametumia udhaifu wetu sisi wa kuwahofia wao. Walikuwa vizuri kwenye everything, second balls, walikimbia kuzidi sisi. Kila kitu walichokuwa wanachokifanya walikipatia kwa asilimia kubwa kuliko sisi. Sisi tulikuwa tunacheza kama vile tuko ugenini na wala hatuko nyumbani. So kikubwa kilikuwa ni hicho tu, determinations. Uganda walikuwa kama wako tayari sana kuliko sisi tulivyokuwa.
Sasa timu yetu ya taifa kwa asilimia kubwa imekuwa ikipata matokeo magumu kidogo katika uwanja wa nyumbani. Ni kitu gani hasa kifanyike ili tuwe na timu ya taifa bora angalau?
Sifikiri sana kama wana matokeo mabaya sana nyumbani, lakini ninachokiamini, unajua ukiwa mwalimu wa football, siku ya ukiwa mazoezini 60% ni za kwako, 40% ni za wachezaji. Ukiwa kwenye mechi 60% ni za wachezaji, 40% ni za mwalimu. Kwa hiyo kila kitu mwalimu anakuwa ameshamaliza. Kikubwa kama anachokiona sisi tuna wachezaji wazuri sana sana sana, sio kidogo sana. Sisi tunakuwa kama vile sometimes what I saw, kitu ambacho nakiona ni kama tukienda kwenye mechi hatunakuwa hatumstudy mpinzani. We go, tunaenda vile na strength yetu ilivyo, lakini hatuendi kulingana na mpinzani ambaye tunakuwa tunakutana naye. Mi kwenye kichwa changu sana nikiwaangalia timu nyingi sana na kulingana na wachezaji ambao tunao, naona kama tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi ya iko ambacho tunakifanya, na hii inatokana sana, ndio niseme na hivyo, kuto kuwa study wapinzani. Kinachotokea ni kwamba wapinzani wanatustudy sisi zaidi. Ukiangalia kama Uganda wamecheza na Zanzibar mechi kirafiki, walienda wakacheza na Ethiopia. Naamini makocha ambao tunao kwenye national team ni makocha wakubwa sana na wanawastudy. Maybe labda homework inakuwa sio nzuri sana. Unajua kuna kitu kimoja watu wanashindwa ukiwa coach, ukiwa unaenda kumstudy mpinzani, cha kwanza angalia strength yake, alafu angalia wewe weakness yako, yaani mimi na mapungufu wapi, alafu yule ana ubora sehemu gani. Then ukishajua utatafuta solution kwanza ya weakness yako. Second ndo utaangalia ubora wako uko wapi na weakness yake iko sehemu gani. Kwa hiyo ukiangalia zaidi weakness yake yeye, alafu kaja ili wewe utumie ile weakness yake, unasahau kwamba na wewe una weakness ambayo yeye pia ameistudy, alafu yeye pia ana strength yake. So that time ndio inakuwa is hard. Ndio maana yeye game jana ilivyoanza Uganda, most of the time walikuwa na press sana kwetu kuliko sisi tunavyo press kwao. Sisi tulikuwa tunataka tufanye maamuzi baada ya wao kuchukua mpira, na tulikuwa tunawasubiri katikati ya eneo la uwanja. Lakini sisi tulikuwa tuna mpira, wao walikuwa wanaanzia kwetu kufanya pressing. Sitaki kusema kwamba hatuna wachezaji ambao wana uwezo kukaa na mpira mguuni vizuri, but they know kwamba kuna sehemu fulani kwenye timu ya taifa Tanzania kuna weakness. So wao kwenye kuamua kufanya high pressing walikuwa wameona hiyo weakness iko hapo, ndio sisi tunaweza tukapata ushindi. Na kweli beki wetu alichukua mpira, bahati mbaya ikatokea cha kutokea, yule jamaa akafanya pressing bila kukata tamaa, akachukua mpira kwenda kwa attack, ambako ikapelekea tukawa tuna namba ndogo zaidi ya wazuiaji kuliko idadi kubwa ambayo ilikuwa imeenda kushambulia, kwa sababu ilikuwa ni counter attack. Tulienda kushambulia kanasa, wakapiga mpira mrefu, Shabalala kwenye kuzuia, jamaa akamuini akachukua mpira. Kwa hiyo tukawa tayari tuna namba chache kuliko namba yao ambayo ilikuwa inakuja kushambulia, na walikuwa na watu watatu juu. Most of the time nao ndio walikuwa wanatumika. Hata goli wakati linafungwa ukiangalia walikuwa na watu watatu vile vile same. Yule winga alimpokonya Shabalala mpira, wakawa na watu watatu tena zaidi. Alafu sisi ndani tukawa tuna mabeki wawili. So isingekuwa ni ngumu sana kuwin that.
Tuna mchezo wa marejeano hivi karibuni ambao utafanyika kwao Uganda. Unadhani baada ya mchezo wa jana inakuonyesha picha gani katika mchezo wa marejeano?
Tunaweza kushinda. Wao wameshinda nyumbani bwana. It's football tu. Yaani ni the way tutakavyojipanga na tumeona wapi tumekosea, na kila mtu anaongea na kila mtu anashauri, na hisi kama walimu na hao viongozi ambao wanasimamia mpira wetu watakuwa wamesikia na wataona ni sehemu gani ya kurekebisha, kwa sababu watakuwa anashauriwa sana. But I believe 100% if kama Uganda ameshinda hapa, sisi tunaweza kushinda kwao. Inawezekana. Ni vile tu game approaching tutakayokuwa nayo na jinsi gani tu wachezaji wataamua wenyewe jinsi ya kucheza huo mchezo.
Sawa sawa mwalimu. Sasa tukiachana swala la timu ya taifa, tumeona bodi ya ligi waliamua kuruhusu wachezaji 12 wa kigeni kucheza katika mchezo mmoja. Wewe kama mwalimu ambaye pia unaandaa wachezaji wa Kitanzania katika kituo, unadhani ina athari namna gani kwa wachezaji wa Kitanzania na ina faida namna gani kwa wachezaji wa Kitanzania?
Ukweli sioni kama ina athari, ipo, I understand, lakini kwangu sioni sana hiyo athari, kwa sababu nikikuuliza hiyo swali, ligi kuu ina vilabu vingapi? Kashumu tu ligi kuu 16. Nitajie vilabu ambavyo vina uwezo wa kusajili wachezaji wale 12. Simba, Yanga na Azam ndio wana uwezo wa kusajili wachezaji wote 12. Now is Singida is coming. Na Singida vilabu vinne kwenye 16 vinabaki 12. Tufanye hivyo, kila vilabu vyote vinasajili wachezaji watatu watatu wa kigeni, ndivyo vilivyobaki 12. Nafasi ya wachezaji wengi wa Tanzania iko pale pale. Changamoto ni kwamba kama tumeamua tufanye tuwe tuna wachezaji 12, inabidi national team yetu iwe inakusanywa wachezaji wengi kutoka sehemu tofauti tofauti. Sijui unanielewa. Ukihesabu Simba juzi ametoa wachezaji 9 kwenda national teams. Yanga alikadhalika 6 7 hapo. Azam nao kadhaa, sifikiri kama wanazidi watano. Na vilabu vingine vimetoa wachezaji wangapi? George Mpole, ule striker wa Kagera Sugar, Anwar Jabir, Nation. What, it's not many. Sio wengi sana ambao unaweza tukasema eti kwamba tuna uwezo but kwenye kikosi ambacho kimeanza juzi cha national team na kutajia, sio kwa ubaya. Shomari Kibwana Yanga, Dickson Job Yanga, Mwamnyeto Yanga, Shabalala Simba. Ngoja tuhesabu tu kwanza wa Yanga, alafu Faridi Musa Yanga wa 4, Sure Boy Yanga wa 5, Faisal Salum Yanga wa 6, Simba Aishi Manula 1, Shabalala 2, Mkude 3, Kibnes 4, alafu ndo ndani kukawa kuna George Mpole. Timu ambazo zina uwezo wa kusajili wachezaji 12 na wote wakaanza, ndio tunatumia asilimia kubwa wachezaji wao kuwatumia kwenye national teams. Sasa hapo ndo tutakapokuja kuona athari kubwa ambayo inakuwa inatokea. Sijui unanielewa? Kwa sababu
Kwa hiyo athari haipo kwa wachezaji ila athari ipo kwa timu ya taifa.
Kwa ujumla, kwa sababu huyo mchezaji anakuwa hachezi. Sio kama hachezi, hiyo determination anaitoa wapi sasa kwa mchezaji mzuri? It can be. Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezi. Mchezaji ambaye anaitwa national team ni mchezaji ambaye anacheza every day. So tunahitajika tu tufungue masikio. Na mimi naamini, unajua sisemi kwa ubaya, naweza nikauliza swali lingine tena. Kwa nini Sabiro hakuitwa national team? Good performance. We have a lot of players ambao kwenye hizo timu zao huko since they started wanacheza tu, lakini kuna watu wana in and out kwenye hivyo vilabu vyao, lakini we call them. I understand it's about experience. I understand. Naelewa. Lakini kuna watu kwenye hivyo vilabu vyao vingine wanacheza na wanaonyesha performance kubwa sana. Yaani natamani siku moja kuwe kuna mtu mmoja ajitokeze, icheze timu ya ligi kuu, Iliyokuwa bingwa na All Stars. Alafu asema anataka tu wachezaji wa Kitanzania. Yaani kwa kuna hiyo mechi moja yani, lakini bingwa anapata kiasi fulani cha pesa. Yule bingwa ni kama Yanga kabla ya kufungua msimu acheze na All Star. Yaani tunachagua wachezaji wetu wa Kitanzania wale vijana, we put them. Kuna wachezaji wazuri wana vitu vya kuonyesha vikubwa sana. Okoye, Snow Skate, Nyenye. Kuna wachezaji, why according the performance of Kichuya last season 9 goals, why don't call them? Kwa nini hawakumuita? Siseme kama walioitwa wabaya, but tuna wachezaji ambao wanacheza kwenye timu zingine, tunaweza tukawachukua kuwaleta. Nikikuuliza central defender za Yanga ni nani na nani utanitajaje? Mwamnyeto, Bangala. Dickson Job is now sio kama ni permanent players. Si unaelewa? Kude naye in and out Simba now. Sio kama ni bad player. Lakini je, tunahitaji national team kwa sababu unajua maandalizi yalikuwa ni madogo sana, eh? Ilikuwa muda mfupi sana. So ulikuwa unahitaji upate watu ambao tayari they are good. So we take them to go. Yaani ile wiki nzima mimi nachokifanya tu ni training tu. Watu ambao wanacheza kwenye timu zao. And give them nafasi ya kucheza.
Sawa sawa, nadhani ni kushukuru sana Mwalimu Francis Mkanula.
Ah, asante, nashukuru. Karibuni.
Asante sana. Bana, nadhani umesikia mengi kutoka kwa Mwalimu Francis Mkanula. Yeah. Miongoni mwa walimu professional kabisa ambao yupo na kituo cha Wakala Msomi katika uwanja huu wa Toto Tundu Tabata Segerea, kituo cha kwa Bibi. Mimi naitwa Salvatore Joseph Kindiko ambaye ni balozi wa soka la wanawake, nyuma ya kamera ni James Town ambaye anafanya poa kweli kweli, na hii ni Laxy TV. Ishi na mimi alafu tutakwenda kusign out.
Majirani!